Promover TV, a home of testimonies.
Habari wapendwa, mimi naitwa Steven Maulidi Majaliwa. Hapo awali nilikuwa naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa. Hapa sasa ndo tumefika eneo ambalo kama taarifa ambazo tumekuwa tukizitoa kwamba kaka yetu Sheikh Siraji Maulidi Majaliwa ya kwamba amepotea, ambaye kaka yetu huyu ndo kaka yangu nayemfuata. Sisi kwenye familia yetu tulikuwa watoto 13, lakini kwa neema ya Mungu tumebaki watoto watano. Sasa katika watoto hao watano, na yeye ndo alikuwa mtoto wa tano ambaye ni shehe, alikuwa amebaki kuwa shehe huku, na wengine wapo ndugu zetu lakini sasa tumebaki wanne kwa sababu yeye tayari amepotea, ndo tuna siku kama 6 hivi tunahangaika naye kumtafuta. Sasa tumefika eneo ambalo tupo Mwanza, tumefika maeneo ambayo ndo alikuwa akifikia kwa mara kuna maeneo ambayo alikuwa akifikia kwa mara ya kwanza kuja Mwanza toka mwezi wa 6, lakini hii ni awamu ya tatu amekuwa akija huko kwa shughuli zake za uganga. Kama mnavyoelewa ni shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya na yeye pia ndo alikuwa anaendelea kuzifanya. Huyu kaka yetu amepotea wakati huo ilikuwa mwaka 2009, amepotea mara ya kwanza mwaka 2009. Alipotea akiwa wakati huo alikuwa anasoma sekondari akiwa form 2, na alikuwa anasoma chuo cha Kiarabu cha elimu ya Kiarabu, elimu ya Kiislamu Gazari. Wakati huo anapotea, aliondoka tu ghafla, haikujulikana ameenda wapi. Na wakati huo mwaka 2009 anapotea, na mimi ndipo nilipopotea kwa mara ya kwanza. Na mimi mwaka 2010 nikafuata nikapotea, nilipotelea Tabora, kwenye maeneo ya Tabora, sehemu moja inaitwa Ugunga Kaliua, na mimi nikawa nimepotelea. Na chanzo kikubwa bado ilikuwa ni ile madhabahu ya familia, madhabahu ambayo ni madhabahu ilikuwa ni ya kichawi na kiganga, ambayo inaendelea kufuatilia familia, ambayo msingi wake mkubwa alikuwa ni mzee wetu, ndo alikuwa ametukabidhi. Sasa mimi nilikuwa nimerithi upande wa mama yetu, huyu kaka yangu amerithi upande wa baba, lakini pia na familia nzima karibia wote, maana yake wote tulikuwa tumerithi, tumegawana tu, hawa wamerithi upande huu, wengine wamerithi upande huu. Na ndio maana nitazungumzia mengine machache mengi zaidi pale. Tutaona namna walivyokufa familia zetu, wengine wamekufa. Hapa tumebaki watoto 6 tu, tumebaki watoto watano, na huyu amepotea. Tumebaki watoto 6, huyu amepotea, maana yake ni mtoto, tumebaki watano mpaka sasa hivi, maana yake tumebaki watano kwa sababu hatuna uhakika kwamba yuko hai au ehe. Kwa hiyo utaweza kupata vitu vingi zaidi, na kuna vingine ambavyo ni madhabahu zake. Ukija hapo utaona baadhi ya vitu ambavyo ndio tulikuwa tunatumikia kwenye madhabahu hizo. Hivi vitu na mashuka haya nitapata nafasi nitazungumzia zaidi, na kila kimoja kimoja na namna kinavyotumika katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa elimu faraki. Tazungumzia kimoja kimoja. Vitu vipo vya aina mbalimbali hapa. Kuna vitabu vya Kiarabu, kuna vitabu mbalimbali ambavyo hivi vitabu vingi ukiviangalia hapa ni vitabu ambavyo ndo sisi tulikuwa tunavitumia. Tulikuwa tunaenda tunakaa huko na mzee tunasoma hizi dua, tunachora. Kuna picha hapo utaona za majini, za vitu mbalimbali, na kitambulisho hiki ndio kitambulisho chake cha uganga. Lakini pia kuna kitambulisho cha mzee wetu, mzee Maulidi Majaliwa, naye pia alikufa katika mazingira ya kutatanisha. Ndio baba yetu huyu hapa. Hiki ndio kitambulisho cha uganga cha baba yetu mzee Maulidi Majaliwa. Naye pia amefanya hizi shughuli za uganga kwa muda mrefu sana. Alikuwa maarufu sana pale Kigoma Ujiji. Amefanya kwa muda mrefu, amezunguka Afrika Mashariki na Kati. Mwanza hapa amewahi kukaa miaka 2 akifanya shughuli hizi za uganga. Na hii ndio picha yake na kitambulisho cha uganga. Lakini pia hiki hapa ni kitambulisho cha ndio cha kaka yetu cha huyo Sheikh Siraji Maulidi Majaliwa, kitambulisho cha uganga. Kwa sababu mimi vita vyote hivi nilikuwa navyo na vingine vilichoma moto baada ya kuwa nimempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Baada ya kumpokea Yesu nikafunguliwa kutoka kwenye madhabahu hizo, nilivichoma moto baadhi ya vitu, lakini vingine vilikuwa bado viko kwa baba yetu ambavyo ndio hivi. Sasa hivi ni moja ya vitu tu, tutaona vitu vingi, Kuna vitabu hapa vya aina mbalimbali vya elimu faraki. Hii ni elimu faraki kabisa, nitakuja nielezee vizuri, lakini mtu aweze akaelewa. Huu ni uchawi kama uchawi mwingine, lakini mtu aweze akaelewa. Uchawi kama uchawi mwingine wa elimu ya Kiislamu. Lakini hii elimu inasemwa kwamba watu wengi ukiwaambia wanakwambia hii ni elimu dunia tu, elimu dunia maana yake ni tiba ya dini.
Ni tiba ya elimu ya dini, maana yake ya kujikomboa kutoka kwenye madhara yote ambayo yanaweza kukuta. Mfano umelogwa au umetupiwa vitu fulani vya giza. Kwa hiyo hiyo inakuwa ndio unatumia elimu hii. Kama ulivyoona ndugu zetu wengine hapa ambao wamekutana na changamoto za hapo na pale, na wengine wengi sana wanapata msaada. Sasa ukiangalia humu ndani kuna vitu kadha wa kadha humu ndani. Sasa sitavionyesha vyote kwa jinsi vilivyo. Kama tutapata nafasi basi mtaweza kuviona. Basi vitu kama hivyo, lakini kuna vingine vipo humu, vingine viko humo ndani, lakini vipo vingine bado viko Kigoma, vingine viko kwa dada yetu huyu Shani Maulidi Majaliwa ambao dada yetu wa pili kuzaliwa. Mpenzi mtazamaji, hicho anachokisema mzee na mimi pia aliwahi kuniambia kaka yetu kwamba anaona kwamba kuna wakati ameunganisha watu na Freemason na nguvu za giza. Ni sahihi kabisa, kwa sababu hiyo dawa anayoisema ya kunywa inaitwa Kalola. Ile dawa ukinywa, maana yake unaunganishwa na kuzimu moja kwa moja. Unakuwa umeunganishwa, maana yake unatoka mwilini unakuwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake una uwezo pia wa kuona mambo yote ya rohoni yalivyo. Mfano unaweza ukatuambia kwa kifupi. Sasa alikuwa akija mteja akinywa ile dawa anafunuliwa hata kama ni mabaya fulani au ni mtu fulani anaenda kumroga au kumfanyia kitu kibaya, anamuona kama alivyo na ikiwezekana anahojiana naye.
Anawaona wote kama ni mtu alikufa atamuona, alivyozikwa atamuona.
Sawa. Kila kitu inakuwa kama screen fulani.
Unaona, hata mimi kwa ajili ya kwamba ni hakiki nione ndivyo nilikunywa.
Ulikunywa.
Baada ya hapo nikaona wanangu walivyokufa, walivyofukuliwa kwenye kaburi, mke wangu walivyopelekwa kwa waganga, ninaona hapo hapo.
Aha. Aha. Sawa.
Baada ya hapo ilibidi nikawaulize watoto, je, kaka yenu tulipo muziki ilikuwepo kaburi nyingine ya hivi na hivi? Akasema ndio, ndivyo palivyo.
Ndivyo palivyo.
Kwa hiyo nikaona kila kitu, alivyokufa, alivyokuwa naumwa, tulivyomhudumia hospitalini.
Yaani uliona kila kitu. Sawa.
Sasa unakuwa unajiona na mkutano tuliokuwa nao CCM Kirumba wa Makonda, nikawaona wote pale na tulivyokuwa, unakuwa unaona kila kitu, unaona.
Sawa. Yaani kila kitu. Yes.
Sasa ndio maana dada alisema kwamba yeye kwa kuwa alikuwa anatumia kila siku, ina maana yeye vile vitu vinavyokuja ndivyo vinavyomchanganya kichwani, kwa haja komaa kichwani.
Yamkini ikawa imemwathiri. Sawa.
Inatakiwa mara moja moja kuangalia.
Usitumie mara kwa mara, na wakati mwingine umpe tu mteja yule mteja anayekuja kwa ajili ya tukio la mara moja aweze kuangalia mambo yake.
Kwa kuwa ni mambo ya
Ni sahihi kabisa, kwa sababu hicho anachokisema ndivyo ilivyo, kwa sababu hii elimu mimi tulienda na baba yangu kwanza kabisa kuitengeneza elimu hii ya darubini ya kichawi ya kuona vitu vya sirini. Tulienda porini, tulifunga siku 7 tukiwa porini, tukatengeneza. Kuna vitu, mchanganyiko wa vitu fulani ambavyo vinachanganywa. Kuna viazi fulani porini, sitavisema vyote kwa sababu wengine nitawafundisha watu uchawi kabisa. Tutawafundisha watu uchawi, na kwa sababu mimi nilishatoka huko nitafunua tu baadhi ya siri. Ni kwamba kuna viazi fulani, kuna matunda, yani kuna vitu fulani kama viazi, ni majani fulani kule kwetu ndio yanaitwa kalola. Yale majani yanatambaa. Sasa kuna kuwa na kiazi chini kikubwa, kile kiazi. Kwa hiyo kile kiazi mnaenda pale kwenye kile kiazi kuna namna mnachukua kuku. Mnaweza mkachukua kuku kama ni mweusi au jogoo mwekundu, mkaenda mnamchinjia pale. Kuna dua inasomwa pale. Baada ya kusoma ile dua, mnachukua ile kuku, mnamchana katikati, alafu mnamfunika kwenye kile kiazi. Sasa mtazungushia vitu pale kama miba ili kwamba mnyama asifanyeje, asije akachukua akamla yule kuku. Kwa hiyo baada ya pale, kwa muda kadhaa kama wa siku 3, wakati huo inaendelea kusoma dua, mmekaa polini. Wakati huo kuna majini yanatumika, kuna vitu fulani nitavielezea hapo, wale majini ambao wanatumika wanaitwa pale, kwa sababu kwenye elimu ya Kiislamu kuna makundi 99 ya majini. Kuna makundi 99 ya majini, na kila jini lina utendaji kazi wake, na kila jini lina sekta yake ya utendaji. Kwa hiyo na sifa zake. Ndio maana ukiangalia hapa kuna vitu kama hivi hapa. Hapa kuna udi manukato, kuna udi maka, kuna udi marashi, kuna hizi zote ni nyudi ambazo zinatumika kama mafusho katika ulimwengu wa roho ili kuita majini. Na kuna kila aina ya udi una sifa zake na aina ya jini ambayo anaupendelea. Ndio maana napenda kusema kwamba hata wewe ambaye unapenda kufukiza hivi vitu, tumeona madhara mengi ya watu wengi. Hakika hata wewe ni Mkristo, lakini unapenda kutumia kwamba eti ni marashi tu. Nakwambia kwamba hivi vitu vitakukaribishia matatizo. Haya sio marashi tu ya kawaida.
Na hata perfume nyingi ambazo unazitumia, kuna perfume baadhi zipo humu, nitakuja nikuoneshe baadhi ya vitu, perfume mbalimbali ambazo zipo humu ndani. Hizo perfume zinatumika katika ulimwengu wa giza. Sema tu kuna sijui nimeiweka hapo, kuna maeneo nilikuwa nimeiweka. Ningekuonesha mfano wa perfume hizo. Watu wengi wamekuwa wakinunua perfume na vitu hivyo wanavitumia. Utavamiwa na mapepo. Utashangaa siku fulani tu unashangaa unajiona hali yako sio nzuri. Mara unasikia kama kuchanganyikiwa, ujue tayari. Nimekutana na watu wengi tena waliookoka, lakini wamevamiwa na mapepo bila kujua, kwa sababu ya kutumia hivi vitu bila kujua. Yaani unakuta unavitumia tu ukidhani kwamba ni vitu vya kawaida, lakini hivi vitu vinatumika katika ulimwengu wa giza, vina maana yake, vinavuta uwepo wa yale mapepo, yatakuja na kukaribia, kwa sababu hivi vitu ni vya kwao.
Ina maana
Na kitu chochote ambacho ni mali ya shetani, kitu chochote, hata uwe mzizi mmoja, hata iwe ni umechukua labda hii ni ngozi tu, nitakuja nielezee baadaye vitu fulani. Kuna mifupa fulani ya vitu. Umepewa kitu chochote na mganga wa kienyeji ukakiweka ndani, tayari umefungua malango ya shetani kuvamia maisha yako. Ukichukua kitu chochote amradi ni cha shetani, iwe ilizi, iwe ni kakitambaa, hata haka unaokona, nitaelezea nini maana ya vitambaa hivi. Sema tu kwa sababu ndo hapa tumefika, nitakuja nipate nafasi nikae vizuri, nitaelezea matumizi ya hivi vitambaa na vinawakilisha nini katika ulimwengu wa nini wa giza. Hivi vitambaa vina maana yake. Ndio maana ukiona waganga wamevaa hivi vitambaa na wachawi wanavaa hivi hivi, na Freemason wanavaa hivi hivi. Freemason wanavaa hivi hivi. Maana yake hichi kitambaa kwa kifupi, hiki kitambaa hiki kinawakilisha nguvu za giza, ufalme wa nini? Wa giza, yani ulimwengu wa roho za giza. Lakini hiki kitambaa kinawakilisha kafara, yani sacrifice, yani ni kafara, sacrament. Kama vile tulikuwa tunaita sacrament kwenye kanisa, nafikiri wewe ulikuwa mlomo na hiki kitambaa kinamaanisha kafara. Kwa hiyo ukivaa, maana yake kinawakilisha ulimwengu wa giza, lakini kwenye eneo la kafara. Ndio maana kuna wakati unashangaa mganga amevaa kitambaa cha rangi hii, au wakati fulani anavaa kitambaa cha rangi hii kulingana na aina ya kazi anayoenda kuifanya. Wakati mwingine utavaa kitambaa cha namna hii. Hiki kitambaa kinawakilisha ni ulimwengu wa giza kwenye eneo ni kama utakatifu, lakini ndani yake hii kinawakilisha mauti. Na ndio maana mtu akitumiwa roho ya mauti lazima ile hirizi iwe imeambatanishwa na kitu hiki na kitambaa cha rangi hii. Ndio maana wakati fulani unaambiwa unataka labda kwenda kusomewa dua fulani, utaambiwa leta kitambaa cheupe, si ndio? Labda kuna kitu fulani kinaenda kufanyika. Kwa hiyo siri hizo ni nzito sana. Sasa kwa tunazungumzia kwa ufupi sana juu ya eneo ya matumizi ya vitu hivi kwamba ni hatari sana. Vile vitabu vya nyota, hii kitabu ndio kina elimu ya nyota ambayo ndio elimu faraki, elimu ya nyota, yani ni unajimu. Humu kuna nyota za watu, tafsiri za nyota za watu. Kila mtu duniani ana nyota yake pale alipo, mtu yoyote pale alipo, Mungu alimuumbia kitu kinaitwa nyota. Hasa katika elimu ya Kiislamu nyota tunasema tunaita kama nyota, lakini katika elimu ya dini ya Kikristo wewe ni mtumishi wa Mungu, uliniambia kwamba uliokoka, ulikuwa Anglican lakini leo ni TAG, si TAG kabisa.
ndio
Na nafikiri unaelewa kitu kama hiki ninachokizungumza kwamba kuna karama, kuna vitu vinaitwa nini?
kalamu.
Karama. Karama au vipawa. Kila mtu kabla hajazaliwa Mungu amemwandalia kipawa chake. Kwenye kitabu kile cha Yeremia 4, Yeremia 1:4 inasema, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Umeelewa? Nimekufanya kuwa nabii. Anasema kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako. Kumbe kabla hajakuumba anajua kwamba anataka kumuumba nani. Sasa maana yake ni nini? Anajua ni nini? Maana yake kabla hujaumbwa wewe hata miaka 200 Mungu huwa anajua anataka muumbe mtu wa namna gani. Unaelewa vizuri? Hata kabla ya miaka 100 hata 200 Mungu huwa anajua kwamba anataka muumbe mtu wa namna gani, amwekee karama gani.
Najua ni kiumbe cha aina fulani,
Sasa karama ndio elimu ya nyota hii. Mtu anaweza kaisoma elimu yako ya nyota akajua wewe nyota yako ni ipi, inafanya kazi gani, ni ya utajiri.
kama ni ya moto
Kuna nyota za aina mbalimbali, ziko nyota aina 12, nyota za moto, nyota za zote. Elimu hiyo imefafanuliwa hapa, elimu ya nyota na kila na utendaji kazi na sifa zake. Lakini hiyo elimu ya nyota ni elimu ya faraki kabisa kwenye imani ya Kiislamu na vitu vingine, vitabu vingine, ndoto na tafsiri zake. Mtu anaweza akaiba nyota, akakuibia nyota yako, kabaki kuwa maskini, yeye akawa tajiri. Sio, unaelewa ndugu yangu? Mtu akakuibia nyota yako. Na watu wanaenda Freemason. Ukiona watu wanaenda Freemason, anaenda kutafuta utajiri, anaenda kutafuta nyota, kwa sababu nyota ndio itakayompa nini? Utajiri. Kwa cha kwanza anaenda kutafuta ni nyota.
Na ndio maana ukiangalia hapa kulikuwa na majina ya watu mbalimbali ambayo yameandikwa hapa. Kuna majina ya watu mbalimbali ambayo yameandikwa hapa. Ukiangalia haya majina, sema tu sijavipangilia vizuri hivi vitu. Kuna majina, unaona haya ni majini haya. Hii ni elimu faraki, ni elimu ya majini ambayo sasa hapa inaitwa abjadi, ambayo ni uchawi wa majini. Hapa kuna namna ya tafsiri kila aina ya jini na kazi zake, na namna, kwa mfano unaandikiwa kombe za farani. Ukiwa unaandikiwa kombe au zafarani, maana yake unafanyiwa dua hivi vitu. Lakini pia unaona kama hapa hii ni elimu ya majini, inaitwa nani? Inaitwa abjad. Kuonesha vitu baadhi na vyote hivi unavyoviona hapa. Na kila jini, ukiona watu ni vichaa mitaani, sio kila kichaa ni kichaa. Ujue ametupiwa pepo. Wengine wanatupiwa pepo, anapigwa lalu, inaitwa lalu. Unatupiwa jini, yanaitwa majina yako matatu, yanaandikwa pale, unasoma dua, dhafarani, hudi na ubani, unafukizwa pale, linatumwa jini, linakuvamia popote ulipo kama huna Yesu. Lakini kama una Yesu, hakuna pepo itakalokugusa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na nuru ya Kristo itakuwa iko nyuma yako, inakuzunguka. Kwa hiyo kumpokea Yesu peke yake na kukaa ndani ya Kristo pekee na kutokutegemea kitu kingine chochote zaidi ya Yesu ndio kinga pekee ambayo itakusaidia. Kuna vitu ambavyo viko, nilikuwa natafuta hapa majina mbalimbali ya watu ambapo alikuwa anasoma elimu ya nyota. Unaweza hata haya mahusiano, ukiona ndoa zinavunjika, tazungumzia maeneo mengi sana. Ukiona watu ndoa zao zinavunjika, usifikiri zinavunjika tu hivi kirahisi. Mwingine anakuja anakuambia mimi nataka fulani, nilikuwa namtaka fulani, lakini kwa sababu amenikataa, fanya namna. Kuna ndoa nyingi watu wamefunga ndoa ambazo sio halali. Yaani walivutwa katika ulimwengu wa nini? Giza. Wakafungishwa ndoa. Na nimekutana na kesi hiyo hata jana, nimepigiwa simu na mtu mmoja, sio nitamtaja jina, yuko mbali. Ananiambia kwamba mke wangu nilivutwa nikaingizwa kwenye mahusiano katika ulimwengu wa giza, na nikamsaidia kwa njia ya maombi, na amemuona Mungu, amefunguliwa na akatupiwa pepo. Alikuwa ametupiwa pepo linakamata kwenye ubongo, anasikia kama alarm inalia wakati fulani. Yule mwanamke tena ni mtu mkubwa tu, umri wake ni mkubwa, lakini amemvuta huyu mtu ni sitamtaja jina, ni kiongozi tu mkubwa, lakini alivutwa na nguvu za giza katika ulimwengu wa nyota. Ndio hiyo elimu ya nyota. Basi nafikiri nitamani tutafika mpaka kwenye chumba hicho ambacho alichokuwa anafanyia shughuli za uganga. Tutapata nafasi hivi vitu tutavielezea kimoja baada ya kingine kwa kina zaidi na namna kinavyotenda kazi. Hii ndio madhabahu ya ukoo. Nilikuwa nikimuomba Mungu pia, Mungu atusaidie, maana kinachotutesa ni hiki, ni hii madhabahu miaka mingi. Na chimbuko la uganga huu nakuja nilielezea hapo baadaye. Chimbuko la uganga huu, chimbuko la uganga huu limepatikana. Sisi ni kabila kutoka Kongo, ni kabila kutoka Kongo, ni wazaliwa wa Kongo, yaani kwa asili ni Wakongomani, kwa sababu babu yetu alikuwa anaishi Kongo, ni kabila la Wakaranka, na babu yetu ambaye ni chifu, alikuwa ni chifu wa kabila la Kikaranka, alikuwa anaitwa Mavumila. Huyu mtu alikuwa na wake 12. Utapata nafasi tutazungumza mengi zaidi. Alikuwa na wake 12, ndio alikuwa amebeba madhabahu hiyo. Sasa hiyo madhabahu maana yake ni chimbuko ambalo limeanzia mbali sana, ndio imetesa familia yetu. Kuna madawa hapa, unaweza mpenzi mtangazaji ukasogea hapa ukaona baadhi ya madawa mbalimbali hapa. Humu kuna mifupa, kuna vitu vya ajabu ajabu humu ndani ambavyo utaviona. Kuna nyuzi hizi huwa zinatumika kwa ajili ya kushonea hirizi. Kuna mifupa ya vitu mbalimbali kama mnavyoviona. Unashangaa sasa mtu ameenda amechanjwa dawa kwa mganga, hajui amechanjwa dawa imechanganywa na nini. Kuna mifupa ya watu, kuna mafuta ya maiti, kuna vitu vya ajabu, mifupa ya nyoka, wanyama wa aina mbalimbali. Unachanganyiwa. Kwa hiyo unajikuta umeambatanishwa, umekufa huko huko ukiwa hai. Ulimwengu wa roho ukikutazama unakuona umeungamanishwa kuzimu moja kwa moja. Ndio maana ni madhara makubwa sana kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu unaungamanishwa na madhabahu ya kuzimu bila kujua. Mpenzi mtazamaji, sasa huku tunapoingia ndo kwa alipokuwa akifanyia kazi kaka yetu huyu Sheikh Siraji Maulidi Majaliwa, na mpaka tukio linamtokea la kupotea alitokea hapa kwenye mji huu ambapo ndo alikuwa amepokelewa kwa mara ya tatu wakati anakuja Mwanza kufanya shughuli za uganga. Kwa sababu uganga unahitaji sehemu ambayo ni secret, kwa sababu kunakutana na watu wa aina mbalimbali. Wanakuja viongozi wa serikali, wanakuja Viongozi wa dini wengine ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanatumika kwa nguvu za giza, kwa hiyo wanaenda kufuata nguvu za giza kwa waganga. Na tumekuwa tukipokea watu wengi wa aina mbalimbali, wenye vyeo, viongozi wa serikali, wengine viongozi wa dini wakija kwetu wakati bado tupo huko sisi hatujaokoka, tumewafanyia kazi za uganga, ishara na miujiza na vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea. Sasa ilimbidi aje huku secret ili watu wakija iwe rahisi kuwafanyia shughuli zao. Kwa hiyo hapa sasa ndio mahali ambapo alipokuwa akifanyia hizo shughuli. Karibu mama.
Unajua
Kwema mama.
kwema.
Vitu hivi ndio shughuli alikuwa akifanyia. Haya yote ni makorokoro ambayo ni madawa ya kienyeji ambayo yana kazi mbalimbali. Karibu, unaweza ukaangalia huku, kuna vitu vingi sana hapa. Yote hii ni madhabahu ile ya uganga ya familia. Kuna vitu vingi sana huku. Mama, vile vibuyu ambavyo tulivikuta pale nje juzi, vile vitatu kwa ni vya kwako?
Hivyo kwa hivyo sio vya kwake.
Kwa vile alimkabidhi jumla.
Ni vya kwake tu siku zote, hata kabla, hata kabla.
Sawa. Hata kabla. Okay, sawa. Kwa hiyo alimtengenezea tu. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu hapa, baadhi vitu vingi sana kama unavyoona, na vingine ndio hivyo ambavyo tumeonyesha hapo mbele, hapo nje kabla. Ukiangalia shughuli zote, kuna hivi vitu vyote hivi unavyoviona hapa, vyote hivi vilikuwa vinatumika kwenye shughuli za uganga. Ukiangalia ni mwanga huko vizuri sana. Kuna vitu vingi sana, lakini pia kulikuwa kuna mteja wake. Ulisema kuna wateja wawili, alikuwa tayari ameanza kwa mara ya mwisho wamempa hela, si ndio? Alimpa hela si 150,000.
Sasa wewe sifahamu kwa kweli.
Kuna mteja uliniambia kwamba kuna vile viungo viko huku.
Yaani hivyo, yaani huyo ambaye unamdai kwamba alimpa 150,000.
Kuna viungo hapa. Kuna viungo hapa kama unavyoona. Hivi viungo, labda tuende kwenye mwanga kidogo ili mtu aweze kuviona vizuri. Kuna viungo hivi, ndio viungo ambavyo kuna mteja wake mara ya mwisho kabisa. Mara ya mwisho hivi viungo, kuna mteja wake alikuwa tayari anaanza amemtengenezea dawa. Sasa wakati anasubiri sasa aje akamilishe amkabidhi, ndio ilikuwa imetokea tukio hilo la kupotea ghafla. Vitu hivi ndio vitu ambavyo alikuwa amemtengenezea mteja wake. Mteja wake ambaye kabla hajapotea sasa ndio alikuwa amemwandalia vitu hivi kama huduma ya matibabu, na alikuwa ameshampatia shilingi 150,000 ili amfanyie shughuli yake aliyokuwa anahitaji. Kwa hiyo akawa ameondoka, amepotea ghafla akiwa bado hajaikamilisha hii kazi. Huu ni uchawi kabisa. Mimi siogopi kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba tuna damu ya Yesu Kristo. Hivi vitu vimeshavunjwa. Nilipofika hapa niliomba, nikavunja madhabahu yote. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu kilio changu na maombi yangu makubwa ilikuwa ni kwamba iweze kufika wakati hii madhabahu ya ukoo wetu kama nilivyosema awali, ambao msingi wake mkubwa uko Kongo, hii madhabahu ndio imetesa familia. Nilikuwa natamani siku moja iweze kubomolewa, kwa sababu sisi tunakuwa tukiomba tukivunja madhabahu, lakini hao waliobaki upande huu ambao wanabaki wanatumikia hizi madhabahu wanazidi kuzihuisha. Ndio maana napenda niseme, nitoe rai kwamba kwa wewe ambao unanisikiliza hapo, kama umepata neema ya wokovu, omba sana ili wale waliobaki kwenye familia waweze pia kuokoka, ili mpate nguvu ya kuendelea kuvunja madhabahu kwa pamoja, kwa sababu wewe unapookoka unavunja madhabahu, wao wanaendelea kujenga. Unavunja madhabahu, wao wanaendelea kujenga. Kwa hiyo wakati wanaendelea kujenga, utajikuta unatumia nguvu kubwa sana, lakini Mungu akisaidia kama hivi, kwa sababu tukio hili mpaka linatokea ni kwamba ni jitihada za maombi. Nilikuwa na maombi, tulikuwa na maombi ya wiki nzima na kwa ajili ya kuomba ili ndugu na familia waweze kuokolewa, na tumeona mkono wa Mungu ukiendelea kuonekana. Tumekuwa na maombi sana ili waweze kuokolewa. Ndio maana hatua ya mwisho anasema kwamba nataka niache uganga. Hawezi kujua ni nguvu ya namna gani ambayo iko ndani yake. Yamkini Mungu akamsaidia mahali alipo akaweza kuokolewa. Yamkini popote alipo, tunachoomba ni uhai wake, awe mzima wa afya, ili Mungu akimsaidia, kama ni nguvu ya Mungu iliyomshika huko aliko, basi Mungu ni mwaminifu sana, ataokoka na ni mtumishi mzuri sana. Mtaona maajabu sana makubwa, na ana siri zingine nzito sana ambazo atakuja atazifungua, na nyingine ambazo nitawafungulia, nitawaweka kwa kulingana na vile vitu vya kwanza ambavyo niliwaonesha kazi zake na jinsi vinavyotumika, kwa sababu tumetumika kwenye madhabahu hiyo.
Kwa hiyo ndo akabaki amerithi. Sasa yeye, nikupe siri moja. Yeye alibaki amerithi madhabahu zote mbili, kwa sababu mimi nilikuwa nimerithi upande wa mama yangu. Nimerithi madhabahu ya kichawi, yeye akarithi madhabahu ya kiganga. Watu wengi wamekuwa wakijua kwamba uganga ni kazi ya kumsaidia mtu, ya kusaidia watu. Naomba nikuambia kwamba hata mimi nilikuwa mwanzoni sielewi kwamba mganga anaweza akawa mchawi. Ulikuwa kwa sababu tulikuwa tukiitwa wachawi familia yetu wote pale Ujiji, Kigoma Ujiji. Tulikuwa tunaitwa wachawi. Na kila maeneo ukikatiza unaitwa mtoto wa mchawi. Tulikuwa bado wadogo tunaitwa watoto wachawi, wachawi, wachawi. Nikawa sielewi, lakini najua tu sisi baba yetu ni mganga. Kwa hiyo nikawa najua baba yetu kazi yake ni kusaidia watu. Hizo siri ndio nilikuja nikazijua baadaye, kama nilivyosema kwamba huwezi kujua uganga bila kujua uchawi. Ili ujue kuroga, kutegua, lazima ujue kutega. Huwezi ukategua kitu ambacho huwezi kukitega. Ukiona kama hapa hii ni mitego hii inayotengenezwa, ni madhabahu inayotengenezwa, maana yake ili atumiwe mtu. Kwa hiyo hiyo elimu ya uchawi lazima ujue, upitie elimu ya, ili ujue uganga lazima upitie elimu ya uchawi. Utasoma uchawi kwa miaka kadhaa. Kuna watu wanaenda kusoma miaka 7, wengine wanasoma miaka 3, wengine miaka 6. Sasa uchawi huko wa aina kama nilivyosema awali, wa uganga wa kienyeji na elimu faraki wa kutumia kitabu au abjadi. Sasa mimi nikawa nimerithi upande wa babu mzaa mama ambaye alikuwa baba mzaa mama ambaye alikuwa mchawi mkubwa pale Kiganza. Kwa ile madhabahu nilirithishwa bado tumboni. Nikarithishwa kwa sababu nikabeba jina lake, alikuwa anaitwa Alfani Rubaragura. Alfani Rubaragura ndio alikuwa beba madhabahu. Kwa hiyo nikarithishwa, na msipende kuwarithisha watu majina ovyo ovyo bila kujua yabeba madhabahu gani. Unampa tu jina mtoto ovyo ovyo, lakini mimi ilikuwa ni kusudi kabisa, kwa sababu mama kama hapo nitakuja kusema, nitakuja kuelezea chimbuko zima pia la mama yetu alipatikanaje. Mama yetu ni jini ambaye mara ya kwanza mama, agano lilipotokea la baba yetu, kwa sababu alikuwa mvuvi ziwa Tanganyika. Sasa alikuja akapendwa na jini wakati anaendelea kutumika huko kwenye uvuvi. Lile jini kumbe ndio ilikuwa ile madhabahu inakuja kumkabidhi ile madhabahu, limemsumbua kwa muda mrefu. Sasa mama yetu alipatikanaje nitakuja kusema hapo baadaye. Kwa nini mama yetu ni jini? Najua mtu mwingine anaweza akaelewa vitu kama hivi. Basi mama, Mungu
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.